Hata Sauli yeye pia hakuwahi kutegemea kama angekuja kuwa mfalme wa Israel, kwa sababu kwanza alikuwa ametoka kwenye kabila dogo, cha pili familia yake ilikuwa ni familia ndogo kuliko familia zote za kabila la Benjamin. Unaona, kwa hiyo hakuwahi kutegemea kama Mungu angeweza kuchagua mtu kama yeye aliyetoka kabila dogo halafu familia ndogo katika Israel, wakati kuna familia kubwa, kuna kama familia ya Lawi. Kwa nini asingewachagua Walawi kwamba ndio wawe wafalme? Kwa nini asingechagua wa Ruben wawe wafalme? Kwa nini asingechagua wa Yuda wawe wafalme? Lakini kwa nini akaja akamchagua nani? Akamchagua Sauli aliyetoka kwenye kabila dogo la Benjamin. Mimi kwa upande wangu nasema hiyo ni bahati. Kwa hiyo tunasema somo la leo kwamba tulia, bahati humpata kila mtu. Yaani kama tu bahati iliweza kumpata Sauli ambaye Mungu alijua kabisa kwamba Sauli kuna siku atakuja kuwa muovu, lakini still alimchagua. Do you think kwamba wewe bahati haiwezi kukupata? Inaweza. Biblia inasema kwamba nimeona watumwa wakipanda farasi na wafalme wakitembea kwa miguu, na wala sio wenye mbio wanaoshinda vitani, wala walio na akili ndio wanaopata chakula. No, bahati na wakati humpata kila mtu. Kuna watu ambao mnaamini kwamba hamuwezi kufika nyadhifa za juu kwa sababu tu kwenye ukoo wenu hakuna mtu aliwahi kufika kwenye nyadhifa ya juu. Kuna watu ambao mnaamini kwamba kwenye hamwezi labda kuolewa kwa sababu tu kwenye ukoo wenu hakuna ambaye amewahi kuolewa. Kuna watu ambao mnaamini kwamba hamwezi kusoma kwa sababu ukoo wenu hakuna ambaye amewahi kusoma. Nataka kukuambia kitu. Oh my God, Holy Ghost. Nataka kukuambia kitu. Bahati na wakati humpata kila mtu, including wewe hapo. Okay? So usikate tamaa, usijikatie tamaa. Stick kwenye ahadi ya Bwana. Mungu ameahidi nini kwenye maisha yako? Ameahidi uzima. Kuna watu ambao mnaamini hamuwezi kuvuka miaka 30 kwa sababu kila mtu kwenye ukoo wenu akifika miaka 35 anafariki. Tulia, bahati na wakati humpata kila mtu, kwamba Mungu anaweza kumpa kila mtu. Hiyo ndio maana yangu ya kusema hivi kwamba bahati na wakati humpata kila mtu, yule mtu aliye ndani ya Mungu. Tunaona hapa kwamba Samueli alimwambia Sauli, kusoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 20. Unaona, Mungu alitengeneza scenario ambayo Sauli akutane na Samuel. Unaona, ni kwa kupotea kwa punda. Tunaelewa? Kwa kupotea kwa punda. Kwa hiyo punda wale walikuwa wamepotea, Sauli akaenda kuwatafuta ndani ya siku 3 na asiwaone. Lakini baadaye akaona ngoja waende, akasema kuna muonaji, wakawa wamemfuatia muonaji. Lakini hiyo ilikuwa ni njia ya Mungu ya Sauli kumfikia Samuel. Na hata alipomfikia Samuel alimwambia kwamba na yote yaliyotamanika katika Israel amemwekea nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Basi Sauli akamjibu akasema, je, mimi si Mbenjamin, mtu wa kabila iliyo dogo kuliko kabila zote za Israel, na jamaa yangu si ni ndogo kuliko jamaa zote za kabila la Benjamin? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Unaona kwamba hata Sauli aliona haiwezekani kwa hali ya kawaida kwa familia yake kuchaguliwa kuwa wafalme, lakini ni bahati iliyoje, mkono wa Mungu ulikuwa kwenye familia yake. Na sura ya 10 inatuambia Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusa akasema, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake wa Israeli, nao utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Unaona, hata Sauli hakuwahi kutegemea. Hata wewe unaweza usitegemee, lakini nataka kukwambia kwamba usimwache Mungu. Bahati na wakati umpata kila mtu yule amtumainiaye Bwana. Unaona? Kwa hiyo usiseme tu kwamba labda familia fulani wana bahati, sisi hatunaga bahati, tuna mikosi. No. Mungu anaweza kumpa yoyote anayemtaka. Kuna andiko nimelisahau linasema kwamba naye umpa yoyote amtakaye. I think ni kwenye Yeremia. Ya, Yeremia 40 na ngapi nilisoma mwezi uliopita kwamba Yeremia 27 au 25. Okay, nitaandika kwenye description hapo chini kwamba Mungu anasema kwamba nchi na vyote ni mali yake, anampa yeyote amtakaye. Kwa hiyo usizani kwamba hauna bahati, usizani kwamba una mkosi, usizani kwamba labda wewe umelaaniwa. No, bahati na wakati humpata kila mtu. Kama bahati na wakati uliweza kumpata Sauli ambaye hakustahili, na Mungu alijua kabisa kwamba Sauli hastahili kuwa mfalme kwa Waisraeli, lakini kwa sababu Waisraeli wamedemand, Mungu akawapa Sauli. Kama bahati na wakati ilimpata Sauli, wewe ni nani mbele za Mungu mpaka sikupata?
Kwa nini unajichukulia kama hauna thamani? Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni mtu ambaye Mungu anakutazamia. Kwa hiyo tulia, bahati na wakati humpata kila mtu. Mungu anaweza kufanya njia pia hata kwenye maisha yako. Yale mambo ambayo unaona kama ni bahati mbaya yatakuja kuwa bahati nzuri. Biblia inasema kusoma kwenye Ayubu 36 mstari wa 15 kwamba yeye humponya aliyetaabika kwa njia ya taabu yake. Hata hayo magumu unayoyaona, hata hizo bahati mbaya unazoziona kwenye maisha yako, ni namna ambayo Mungu anatengeneza bahati nzuri za baadaye kwenye maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusimama na Mungu. Kama tumesoma Biblia hapa, kama Mungu aliweza kumfanya Sauli kuwa mfalme aliyetokea katika kabila dogo la Benjamin, wewe ni nani? Sauli hakuwa anastahili, kwa sababu kama kuchaguliwa, basi angechaguliwa hata sio Benjamin, basi angechaguliwa hata Yusufu. Na si Yusufu tu, angechaguliwa hata Naftali, angechaguliwa hata Zabulon kutoka kwenye kabila la Zabulon. Lakini Mungu alitumia vile vitu vidhaifu kabisa ambavyo havistahili na kuvifanya viwe juu. Kwa hiyo na wewe usijione mdhaifu. Mungu anapenda vilivyo vidhaifu na ndivyo anavyovitumia. Ladies, jina langu ni TABITHA. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Lakini pia usijidharau, unaelewa? Usijidharau kabisa. Mungu anakutazama kwa jicho ambalo hakuna mtu yote ambaye anaweza kukutazama. Unaona? Kwa hiyo hizo bahati mbaya na bahati nzuri zote ni Mungu anayezifanya. Kwa hiyo endelea kumwomba Mungu, stick na kusoma Bible, omba kwa kutosha, Mungu atakupa na atakufanyia. Bye, see you next time.